Habari ndugu mfuatiliaji wa makala zetu, leo tunakuletea makala inayohusu nyoka aina ya KOBOKO. Fuatilia makala hii kwa ajili ya maarifa na ufahamu zaidi. KOBOKO au kwa jina lingine Black Mamba. Ghafla unakutana na nyoka unadhani ni lipi, unaweza kufikiri punde tu umuonapo. Huenda muhimu zaidi ni kujua ni aina gani ya nyoka uliyekutana naye, sababu kuna msemo wa Kiswahili unasema, usipomjua adui yako atakusumbua. Usemi huu waweza kufaa zaidi. Nyoka huyu KOBOKO au Black Mamba ni miongoni mwa jamii ya nyoka wanaopatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Nyoka hatari zaidi katika kushambulia na ni mwenye sumu hatari katika kushambulia adui, hulemaza viungo punde tu sumu yake inapokuingia. Nyoka huyu anapatikana katika familia ya nyoka iitwayo Elapidae. Asili yake ni sehemu ya kusini mwa jangwa la Sahara, Afrika. Alipata kuelezewa na Bwana Günther mnamo mwaka 1864, ndiye nyoka mrefu zaidi baada ya nyoka ajulikanaye kama kobra. KOBOKO akikuwa hufikia urefu upatao mita 2 takribani futi 6 na inchi 7. Wengine hufikia urefu wa mita 3. Wana rangi nyeusi na ingawa wanaitwa Black Mamba, haimaanishi kwamba ni kwa kuwa wao ni weusi pekee, la hasha, isipokuwa ni kwa sababu kinywani mwao ni weusi. Nyoka huyu anaweza kushambulia kwa kasi na mara nyingi zaidi pale anapohisi hatari. Karibu tena na usiache kufuatana nasi kwa makala nyingi na mbalimbali. Like na subscribe chaneli yetu.